Kule katika kaunti ya Kwale sio yale yanayozungumziwa ni ya chama cha ODM peke yake. Kumbuka pana maamuzi ambayo yalifanyika mahakamani ambayo yameweza kuibua hisia mseto kuhusiana na watu tofauti tofauti kwamba hivi sasa shule zimepewa jukumu ya kuweza kuweka sheria zao. Shule ikiamua kwamba hapa mwanafunzi atavaa hijabu, sawa, itakuwa ni shule imeweza kuamua, lakini kwa zile shule ambazo itakuwa zinakataa mwanafunzi wa Kiislamu kuvaa hijabu shuleni, pia mahakama inataka pia maamuzi yale yaweze kuheshimiwa na wazazi wa shule zile. Wakazi wa Msambweni wanasemaje? Ni Kigitonga kuhusiana na hatua hiyo ya kutoa mpira kwa shule zenyewe kuamua.
Asante Rashid, nimerudi tena na sasa si swala la ODM, lakini ni swala zima la mahakama ya kelele ya kupatia shule uamuzi ama jukumu la kujiamulia sare ambazo wanafunzi watavaa na pengine pia zile hijabu. Tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale dini ya Kiislamu ndio ina wafuasi wengi, basi uamuzi huo uliotolewa na mahakama haujapokelewa vyema na waumini wa dini ya Kiislamu, wakisema kwamba hali hiyo ni kama ni ubaguzi wa kidini nchini na wakitaja kwamba ni jambo lisilokubalika. Wacha nizungumze na mama hapa, pengine utaanza tu kwa majina, tuulize maamuzi hawa mahakama uliyachukuliaje?
Kwa majina naitwa Fatuma Juma. Maamuzi hayo ya mahakama tuliyachukulia sana na uzito huku kwetu, kulengamana na kwamba katiba yetu inazungumza kuwa uhuru wa kuabudu kwa kila mtu. Sasa ukianza kusema wale watoto wamevaa hijabu wasisome shule hii waende kwa shule hii, itakuwa ni kama unabagua, alafu unaweka utengano kati ya dini. Tunaomba mahakama, swala la dini lisiingizwe siasa, iwe mwenye dini akubaliwe kuabudu kulengamana na sheria na dini yake. Hilo ndio.
Na hijabu ni pia ni mojawapo ya kuabudu.
Na hijabu ni mojawapo ya kuabudu. Sheria zetu zinasema mwanamke lazima awe anaziba kichwa chake. Kwa hivyo hiyo ni sheria iko kwa dini yetu, na sisi pia tunaunga mkono hilo.
Haya mama, kauli yako ni gani kwa kifupi?
Mimi nami nilikuwa na kauli yangu ni hiyo hiyo.
Sauti mama.
Kwa majina Mariam Saidi Chigumba, mimi nilikuwa naunga mkono hiyo mambo ya hijabu kwa wanawake, kwa sababu ndo vazi zima la mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu lazima awe na vazi ambayo ni hijabu, kwa sababu hao wakisema mwanamke wa Kiislamu hata vaa na hijabu itakuwa ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo sisi tunakemea na watoe kabisa hiyo.
Haya, wacha niongee na Sheikh Amir Banda. Mmesikia kina mama wakiongea hapa. Kwa kifupi tu turudi studio. Au maamuzi ya mahakama uliyachukuliaje kama kiongozi wa kidini hapa Kwale?
Sisi maamuzi haya tunachukulia ni kinyume cha katiba yetu ya Kenya tuliyopitisha. Sisi kama viongozi wa dini tunajua kwamba dini lazima ifatwe, na raia asiyekuwa na dini ndio nchi inakuwa na shida. Vazi hili lilitokea wakati wa mwaka tarehe 27 mwezi wa 10 2009, mpaka tatizo kama hili likasababisha Justice Gicheru akafutilia mbali uamuzi kwamba Waislamu wavae vile mavazi yao, sheria zao zinawaruhusu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono ule uamuzi uliokuwa umetolewa na ile Court of Appeal. Kwa hivyo ule ndio uamuzi wa sawa. Huu wa sasa tunautilia shaka. Kwa hivyo nchi yetu hatukubali kuwe na ubaguzi wa mavazi. Mtu lazima, kwa sababu ni mwanafunzi analelewa katika malezi ya Kiislamu, lazima tu atekeleze ile mvazi ambalo ni wajibu wa Uislamu, lazima litumike. Kwa hivyo shule hii, sheria itakapoachiwa shule, basi tunaona kwamba hii ni hatari, ni mwanzo ambapo kwa sababu kesho kuna kuja referendum. Sasa referendum hii itasababisha kama walivyofanya wakati ule wa Gicheru, kulipokuwa na makanisa 14 yaliyoweka peleka kotini, wakataka hiye mahakama ya dini iondolewe na mavazi. Ndio sababu Waislamu waliporeact, ndiyo ikasababisha Gicheru kufutilia mbali uamuzi huo. Kwa hivyo tunaiomba Supreme Court ifutilie mbali uamuzi huu. Tunamwomba jaji mkuu ateue majaji wengine wachunguze hii kesi vile ilivyokwenda, otherwise Kenya itafikia pahali pabaya. Huu ni mwanzo, kwa sababu kuna kuja referendum. Kwa hivyo hatutaki uchafuzi ambao ile referendum, yale maazimio yanataka kufanywa yaweze kuingia dosari.
Hatari ni gani ya kwamba sasa shule zimepewa jukumu ya kujichagulia zile sare watoto wanafaa wavae? Wewe unahofia nini? Tunafahamu kwamba si Waislamu peke yake wanazo hizo sare, kuna hata wao waumini wa dini ya Korino, kuna SDA pia wao wamekuwa wakisumbuliwa katika mashule. Je, hii hatua ya mahakama je, inaweka vipi hatari katika taifa? Tufahamu kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
Shule zitakapoachiwa jukumu la kupanga sare, tunajua kila shule inapanga sare yake, lakini kupanga kuingilia uhuru wa mtu, hii sasa itakuwa ndio hatari ambayo tunaihofia sisi. Ni lazima shule ziende kufuatana na katiba vile inavyoamuru, si wajipangie wao walimu wa shule. Na katiba yetu imetoa uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hili si jambo ambalo tunaweza kulifumbia macho. Kwa hivyo hiyo ni hatari ambayo tunaihofia kwamba shule zitaanza kuendesha mambo yasiyokuwa ya sawa.
Asante sana Sheikh Amir Banda. Huyo ni Sheikh Amir Banda kutoka kaunti ya Kwale, anasema kwamba iwapo mashule ama shule si mashule Kiswahili nacho, shule zitapewa jukumu la kujiamulia zile sare ambazo wanafunzi watakuwa wakivaa, basi huenda wakaingilia uhuru wa kuabudu na dini ya Kiislamu basi iende ikapata pengine pigo, kwa sababu pengine kutakuwa na mambo ambayo yanafanywa visivyo.